Ukosefu wa mitaji, ardhi na masoko umetajwa kuwa chanzo cha vijana wengi kushindwa kujishughulisha na kilimo biashara, huku wachache wanaothubutu wakiishia njiani na kukata tamaa baada ya kujaribu na kutofikia malengo yao. Hayo yamebainishwa jijini Mbeya wakati wa kongamano lililoshirikisha zaidi ya vijana 200 na wadau wa kilimo kutoka maeneo mbalimbali mkoani Mbeya. Baadhi ya vijana wameeleza kuwa hatua ya serikali kutoa asilimia 10 kwenye halmashauri nchini kuwawezesha vijana, wanawake na wenye ulemavu iendane na upatikanaji wa ardhi bila vikwazo ili vijana hao wajishughulishe na kilimo.
Changamoto tumekosa mitaji. Tunapotamani pengine tungefikia malengo katika masuala ya kilimo, tuinuke kilimo tuweze kutoka, mitaji inakuwa ni shida kwetu. Kwa hiyo malengo yetu pengine kufika katika ile kongamano ile, kwamba pengine tutawezeshwa pengine hata kupata fursa mbalimbali, ikiwemo hata kupata fursa za mikopo, ili tuwe na mitaji tuweze kuwekeza vizuri kwenye sekta ya kilimo.
Sana sana sisi kwa kule kwetu watoto wa kule kijijini tunatakiwa kwanza tupewe sehemu kidogo, angalau vipande kidogo cha ardhi ili tuweze kulima au kufanya nini.
Hatutaki tuonekane tunashiriki kwenye uchumi wa viwanda pasipokuwa na yani vijana kuchukua hatua za makusudi. Kwa hiyo tukaona tujipange sisi kama vijana wenye mahitaji hayo, tuishirikishe serikali ya mkoa, tuongee kilio chetu, tutawaeleza tuna shida na ardhi, tuna shida na mitaji, tuna shida na pembejeo, tuna shida na masoko. Lakini tumefanya hatua za makusudi, tumeshapata masoko ya mtama, alizeti, unlimited ton.